Si kama kawaida ya, nikiongea Mohammed Gawaza hapa. Kwanza kabisa nimeamka nikafikiria nikasema leo nifanye kitu gani, nikaona ngoja niandalie hiki hapa ambacho watu kinawezekana kaja kikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Leo nimeamka na hand wash gel, idea ya hand wash gel na changamoto kwa wajasiriamali wengi sana, na nikaona bora niwasaidie kidogo jinsi gani ya kufanya hichi kitu, na mwisho wa siku waweze kumiliki uchumi, wamiliki kiwanda, mwisho wa siku nikumbuke hata mimi ambaye nimefanyia hichi kitu katika tasnia hii ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni kujituma, ujasiriamali ni kufanya vitu ambavyo vipya kila siku, kuvumbua vitu. Hiyo ndio ujasiriamali. Ndio maana mimi nikafikiria nikaandika kitabu changu cha kijasiriamali nikakiita Mjasiriamali Mbunifu, kwa sababu moja ya sifa ya mjasiriamali ni kuwa mbunifu. Kwa hiyo ubunifu ni kitu ambacho kinakuwa kizuri sana, kinakusaidia katika utengenezaji wa vitu vingi vingi sana katika hii dunia. Leo hii hapa ni wanatengeneza magari aina mbalimbali, Marekani wanatengeneza ndege ambazo hazina rubani. Kwa sababu gani? Wamekuwa wabunifu, wamekuwa wafuatiliaji katika kitu namna moja ama nyingine. Jinsi gani ya kutengeneza hand wash gel? Hand wash kwanza ni bidhaa ambayo ni muhimu sana, inatumika sana sana kwa ajili ya kunawia mikono pindi tu mtu anatoka katika sehemu yoyote, labda anatoka chooni, anatoka kula, anataka kutumia hand wash kwa ajili ya kunawia mikono. Lakini changamoto kubwa ni watu hawafahamu jinsi gani unaweza kutengeneza hand wash gel na ikafanya kazi nzuri kabisa katika jamii. So leo hii nakusogezea hii hapa malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa hand wash gel. Lakini hizi malighafi nimechukua kipimo kidogo kabisa, yani kwamba nimechukua cha lita 5. Ukiangalia hapa unaona kabisa hii ni lita ngapi? Lita 5 tu. So nitakuendelezea mbele kabisa kwamba ukitaka kutengeneza labda lita 10 au lita 50, lita 100 unatengeneza vipi. Lakini kwanza kabisa fahamu vitu hivi hapa. Kuna cha kwanza, kuna sulfonic acid inatumika ambayo inakuwa ni nyeusi always. Kuna stress au unga roll pia vile inakuwa inatumika. Kuna soda ash light vile vile inatumika. Then utatumia maji yako ambayo itakuwa ni lita 5, utatumia na glycerin, utatumia na CDE, utatumia na industrial salt au tunasema sodium sulfate. Hii ni chumvi ya kiwandani ile ambayo inaitwa normal salt. Vile vile kuna rangi ambayo inawezekana ukaitumia rangi aina yoyote, rangi zipo nyingi sana. Kwa hiyo utaangalia wewe hand wash yako watu wanapenda ya rangi gani, unatengeneza kutokana na kitu ambacho watu wanapenda. Vile vile kuna perfume hapa. Hii perfume vile vile zipo nyingi sana. Ukiangalia katika hizi perfume kuna rose, kuna apple, kuna pineapple, kuna lavender, kuna strawberry, zipo kibao, wengine mpaka ni reef flower. So whatever, wewe angalia ambacho wewe unaona kinakufavor. Vile vile kuna hii hapa, hii inaitwa formalin. Formalin kazi yake ni kufanya preservation, yani kwamba inatunza bidhaa yako ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. So unaweza kutengeneza kiasi kidogo tu na ukaiweka mwaka mzima kwa kutia formalin, bio bidhaa ikaja ikapumzika. Sasa hii kwa namna moja au nyingine, kwa yule ambaye anataka atengeneze labda lita 5 za hand wash gel. So kwa mtu ambaye labda anataka atengeneze lita 10 ama lita 50, anatakiwa afanye vipi au aweke vipimo vya namna gani? Katika part 2 ya video hii nitaelezea mtu ambaye anataka atengeneze hand wash gel ambayo itakuwa ni lita 10 mpaka lita 50 mpaka 100. Je, anatakiwa kipi na kipi aongeze katika hiyo mchanganyiko wake? Tufahamu kwamba hichi ni kitabu changu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi nimekibuni mimi mwenyewe, nimekitunga mimi mwenyewe. Ukiangalia hapa juu kina Mjasiriamali Mbunifu, na huku mwaka Septemba 2018 ndio kimelaunch hichi kitabu. Kwa hiyo hii part inapatikana ndani ya kitabu changu. Kitabu hichi kina vitu vingi sana. Kama ukishuka huko chini inakuelezea jinsi gani unaweza kutengeneza. Kama unaona inakuelezea kutengeneza kwa picha kabisa, yani unaweka hiki, unaweka hiki, unaweka hiki. Na tupo tunafanya marekebisho kwa tunataka tuingize link ndani ya hichi kitabu ambacho kinauzwa kwa shilingi 7,000 tu kwa soft copy. So ukiwa interested kupata na hichi kitabu unaweza ukanipigia namba zangu za simu 0718567689. Hakika utapata mambo mengi sana ndani ya hichi kitabu. Yaani unaelezewa kabisa na unaona picha za husika za malighafi kama hapa sabuni za kunawia chooni, sabuni za nini, sabuni na nini. Kwa hiyo wewe kazi kwako, kama unataka kujikomboa na ujasiriamali, mcheki hapo faster faster, utakuja kupata vitu ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. See me at the top, Mohammed Gawaza.